Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu, na kama ndo mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini vile vile usisahau kubonyeza kikengele ili usipitwe na video yetu yoyote kila tunapoposti video mpya. Kumbuka tu tunaposti video mpya mara 2 mpaka 3 kwa wiki. Kwa hiyo kubonyeza kikengele ni sehemu muhimu sana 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 ili uweze kuwa notified. Na bila kupoteza wakati, leo tunaenda kuonyesha jinsi ya kupika vitafunwa, snacks, bites tamu sana kwa kutumia cabbage. Ni pishi rahisi sana na mahitaji yake ni marahisi katika kila familia. Utahitaji cabbage moja ya size ya kati, utaikatakata vizuri katika vipisi vidogo vidogo kama unavyoviona na kisha utaviweka katika bakuli lako. Baada ya hapo utachukua sufuria yako, utaweka maji wastani wa kama lita 2 au zaidi na kisha utaweka jikoni kupata moto. Utaongeza chumvi vijiko 2 vya chai na kisha utachanganya vizuri na kuweka kabichi zako. Utaacha kabichi yako hivi kwa ndani ya dakika 3 tu mpaka 5 na kabichi yako itakuwa iko tayari. Kisha utaitegua, utaichuja maji na kuiweka sehemu ikauke. Unaweza kutumia kolera kuikausha, unaweza kuweka katika ungo na ukaweka katika jua lako ili kuchuja maji vizuri. Kwa upande mwingine utachukua vitunguu vyako viwili, vitunguu maji, utavikatakata vizuri, kisha utaweka mafuta kiasi kama mils 50 katika sufuria yako nyingine na kisha utaongeza vitunguu vyako. Utaendelea kuvikaanga vitunguu vyako taratibu taratibu kama unavyoviona mpaka vinyauke. Visiive kabisa au kuwa vya brown, vinatakiwa vinyauke tu. Kisha utaongeza kitunguu swaumu kilichosagwa kijiko kimoja cha chakula na kisha utaendelea kuvichanganya kama unavyoona. Haichukui muda mrefu, ni kama dakika moja tu itakuwa tayari. Kisha tutaongeza karoti ambayo tumeikwangua kwa design hiyo. Hapo nimetumia karoti 2 kubwa na kisha nitazichanganya kwa angalau dakika 1 mpaka 2. Karoti yetu itakuwa imeiva vizuri na nitaenda kuitegua pembeni kuruhusu ipoe na kuweza kuendelea na utaratibu mwingine. Nikukumbushe tu kama umekwisha kusubscribe, tafadhali usisahau kubonyeza kikengele ili uweze kuwa notified kila tunapoposti. Kwa upande mwingine utachukua bakuli lako, utaweka ile cabbage ambayo tulishaichuja maji vizuri na tukaiacha ipoe na maji yanywe kabisa. Nadhani unaiona imeiva lakini iko kavu. Nitaongeza mayai matatu makubwa kama unavyoona. Utapasua mayai yako na kisha utachanganya utaweka katika kabichi yako, na baada ya hapo nitaongeza pilipili manga kijiko kimoja cha chai. Hiyo ni pilipili manga iliyosagwa, na kisha nitaongeza chumvi vijiko 2 vya chai. Kumbuka ile chumvi ya kwanza tulichemshia tu na ile maji tulimwaga, hii ni nyingine ya kupikia. Na kisha tutaongeza manjano kijiko kimoja cha chakula. Na baada ya hapo tutaongeza ule mchanganyiko wetu tuliopika wa karoti pamoja na vitunguu, na kisha utaongeza unga wa ngano. Hapa nimetumia kikombe kimoja chenye wastani ya gramu kama 200. Utachukua kijiko chako kisha utaendelea kuchanganya mchanganyiko wako. Utachanganya vizuri, uhakikishe kila kitu kimechanganyikana na unga. Unaodhani unaweza ukaona unga umesababisha ukawa mkavu. Kisha nitaongeza maziwa fresh. Hapo nimetumia maziwa fresh mils 150. Sasa kwa kiwango cha maziwa, kiwango cha unga, kiwango cha mayai ni kutokana na ukubwa wa kabichi yako. Cha msingi hakikisha utachanganya mpaka mchanganyiko wako uwe na uzito wa design hii unayoiona. Kwa upande mwingine utachukua frying yako utaweka katika jiko, utaacha ipate moto kiasi, kisha utapaka mafuta kidogo tu kwa juu na utaanza kuchota ule mchanganyiko wako. Hapo nimetumia wastani wa vijiko 2 vya chakula. Kwa hiyo naweka kijiko cha kwanza na kisambaza, naongeza kingine cha pili. Utapika kwa kama dakika 2 mpaka 3 upande wa chini, kisha utageuza kama unavyopika chapati. Kwa hiyo utageuza kama hivyo unavyoona. Na kisha upande huu mwingine tuliogeuza tutaupika na wenyewe kwa dakika 2 mpaka 3, na utaendelea kupika na kugeuza kila baada ya dakika 2, dakika 1, inategemea na moto wako na ungependelea iwe na rangi gani. Kwa mimi napendelea kuwa na rangi ya golden brown, kwa hiyo nitageuza tena kwa upande mwingine niache upike uive vizuri upatikane rangi ya brown. Nikukumbushe tu unaweza kutusaidia kukuza channel yetu kwa kulike video hii na video zetu nyingine, lakini vile vile kwa kushare na ndugu jamaa na marafiki. Ni support yenu kubwa sana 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 na inatusaidia sana kwa channel yetu kukua. Kwa hiyo utageuza kama unavyoona. Ukiangalia upande huu wa pili sasa hivi umeiva vizuri, umekuwa na rangi ya brown nzuri. Kwa hiyo utategua, na uzuri tu kwamba pishi hili halihitaji mafuta mengi, wastani wa kijiko kimoja kinapika hicho kiasi chote ambacho umekiweka hapo chenye vipande kama 4. Kwa hiyo utarudia taratibu huo kwa donge Kwa mchanganyiko uliobaki mpaka uhakikishe umeisha kabisa. Pishi hili ni rahisi sana, tafadhali usisite kulijaribu. Na mahitaji yake ni mepesi sana, yanapatikana katika kila familia. Muonekano wa vitafunwa vyetu utaonekana kama unavyouona. Ni mrahisi, bei rahisi sana mahitaji yake, yanapatikana katika kila familia na ni litamu sana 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 sana. Tafadhali usisite kuangalia na video zetu nyingine zinazoonekana mbele ya skrini yako. Unaweza kupitia katika chaneli yetu ukaweza kuziangalia mwanzo mpaka mwisho.